Mfuko wa Self, mfuko wa Self, mfuko wa Self, mfuko wa Self.
Pichili kavyala avyalile mwana sekaseka wa meso pepe. We. Vipi, unaumwa?
Hapana bwana, changamoto tu. Si unajua biashara.
Vipi nakaduka nako kanaumwa?
Na wewe ntanga bwana. Na iduka linao mwiduka. Iduka linapata changamoto tu.
Naona kuna chumvi tu hapa.
Wewe acha tu. Sasa safari tena umejitokeza. Kwetu sisi, kwa kabila letu sisi, pesa zinaitwa ndalama.
Nani?
Ndalama. Sasa kwenu pesa mnasihitaji?
Pesa haziitwi. Pesa zinatafutwa kwa kufanya kazi na kuzipata. Pesa haziitwagi. Hiyo ndalama sijui nini utachelewa.
Hapa nilipo nilikuwa najaribu kuchungusha akili kwamba hapa ili na mimi nisonge mbele, nijibusiti, nifanyeje? Kwa niangalie kitu gani naweza kukitu sukuma nijasie humu na mimi kidogo biashara isike kasi. Sasa nachanganyikana mwenzako, sijui nifanyeje bwana.
Kwa hiyo una mambo ya kujibusti kibao, pesa zinapatikana kila sehemu sasa hivi. Mikopo kibao, yani mambo ya mikopo yamejaa hivi mitaani. Hivi.
Mkopo kabisa kwa urahisi rahisi.
Yani eti uani kwa mtu anakupa mkopo. Yani hakuna matatizo yoyote wala masharti magumu, yani ni wewe tu kuonekana, kuongea naye basi.
Wewe wa jameni, kwa mimi kumbe nimesubasu, kumbe mambo yako vizuri.
Funga duka nikupeleke, utajua.
Karibu.
Asante sana.
Asante sana. Kaeni chini.
Kae.
Ndio.
Bwana kaafisa.
Bwana niambie mtango.
Aka bwana tunakaa nako mtaani pale.
Ndio.
Sasa anakaduka kake. Kuna kitu atakwambia, mwambie.
Mimi shida yangu.
Ndio.
Nataka nimekuja kwa mkopo, lakini nataka mkopo wa milioni 5 tu.
Kwa heshima, si kama namdharau. Kwa heshima naona anze na 500,000.
Na 500,000. Hamna shida. Hamna shida, nitajitahidi tu.
Hili limekwisha.
Kweli.
Hebu saini hapa. Saini. Saini tu.
Yaani huyu anakaa pale pale mtaani kwetu pale.
Pale karibu.
Kale kafuremu unapokuja kununua gasi.
Ode. Ode jamani.
Nani? Kwanza nihudumie hawa.
Ngoja. Jamani samahani.
Wametanga.
Mimi ni afisa mikopo. Naomba mnisikilize. Bwana, nimekuja na shahidi mjumbe. Nimekuja na shahidi mjumbe.
Bwana, usiende na ujumbe wenu, mtamalizana wenyewe bwana.
Hiyo mikopo kitu gani?
Isiji kuonekano nimekuletea fujo kwenye biashara yako. Leo siku ya saba.
Kwa jamani. Juzi tu hapa. Mmenipa mkopo.
Hapana, kuanzia leo. Hii sehemu tunataifisho si ya kwako. Utakuja kulisha mkopo na ukichelewa baada ya siku 3 hii inakuwa la kwetu.
Unatumia nguvu au sheria?
Haina haja ya maelezo.
Mikopo kumbe inakausha damu, inakausha mpaka akili na ubongo. Tutaponea wapi sasa? Unsalani niliyoingia huu.
Kasenga. Vipi leo umefunga? Au wamemalizia kukubeba na kale kafiriji? Tulikuwa unauza maji ya mia mia hapa. Wamebeba na kafiriji kale? Basi mimi nina chimbo jingine liko hapa nyuma hapa. Wanatoa hadi
Hey! Kumkopa nani tena? Kumkopa nani? Nakwambia pata.
Senga.
Tena adabu.
Wow.
Kalalo.
Mimi mwenzako nilikuwa na kapuso, nikajikuta nimehamia kwenye kapikipiki. Sasa hivi niko kwenye baskeli sipigi kelele. Weka duka tu unapiga vikelele. Mikopo hiyo ndo kausha damu hiyo.
Mfuko wa Self, mfuko wa Self, mfuko wa Self.
Kwa majina naitwa Linda Mshana, ni meneja masoko na uhamasishaji mfuko wa Self.
Na sisi tunajihusisha sana kwenye masuala ya mikopo lakini na elimu ya fedha, na siku ya leo tumekuja kukuletea elimu kuhusu matumizi sahihi ya mikopo, lakini vile vile ni nini vya kuangalia wakati unaenda kuomba mkopo kwenye taasisi yote ile ya kifedha. Kama ulivyotoka kuangalia, agizo letu alikuwa linaongelea kuhusu mikopo umiza, na kwa majina ya mtaani tunasema kausha damu. Ni kwa nini? Kwa sababu ndugu alienda kuchukua mkopo bila kuangalia kwanza taasisi yenyewe ni taasisi ya aina gani, inatoa mikopo kwa mazingira yapi na ina vigezo vipi. Kwa hiyo mlivyoona kwenye ile igizo, mliona kwamba alivyoenda tu kuchukua mikopo, nia yake ilikuwa kuendeleza duka lake, kulikuza, kuongeza bidhaa na kukua kibiashara, lakini badala yake nini kilimtokea? Kilichomtokea ni kwamba watu walikuja kumfilisi kabla hata hajaweza kufanya jambo lolote katika duka lake. Sasa kama Mtanzania tunakusii uwe makini sana unapoenda kuchukua mkopo kwenye taasisi yoyote ile. Kwanza kabisa unachotakiwa kuzingatia ni kuhakikisha kwamba taasisi hiyo imesajiliwa na Benki Kuu ya Tanzania. Kila taasisi iliyoruhusiwa kutoa mikopo ya aina yoyote, iwe ya vifaa, iwe ya fedha, iwe ya ujenzi, iwe ya shule, ni lazima kabisa iwe imesajiliwa na ina cheti kutoka Benki Kuu ya Tanzania. Sivyo haistahili kutoa mikopo ya aina yoyote ile. Ukishajua wamesajiliwa na wana kibali katika taasisi hiyo, cha pili ni kuangalia vigezo vyao. Je, wanatoa kwa muda gani? Riba yao ni kiasi gani? Inarudishwa kwa muda gani? Tutaendelea kuangalia siku hadi siku na maagizo mengine yanavyoonyesha jinsi vigezo vya aina mbalimbali vya mikopo vinaweza vikakuathiri wewe Mtanzania unapoenda kuchukua mkopo kwenye taasisi ya fedha bila kuvijua kabla yake, na vikakufanya ushindwe kuendelea kibiashara, ushindwe kuendelea kwenye kilimo chako na upate matatizo mengine ambayo yatakuletea historia mbaya ya kuchukua mikopo kwenye taasisi za fedha. Karibuni sana Mfuko wa Self na epukeni mikopo umiza.
Self, self, tukisema hivi tunalinda bima na mikopo, hatutawacha nyuma. Kwa kila Mtanzania tunahakikisha unafanikiwa.